Agizo la Mheshimiwa Rais katika swala zima la ujio wa Dodoma, ametuagiza kila mpango utakaofanywa katika mkoa wa Dodoma katika swala zima la ujio, na hasa katika maeneo ya fursa kibiashara na masuala mengine, lazima walemavu wahusishwe. Sasa agizo la Mheshimiwa Rais litakuwa ni la manufaa kwenu kama likiwakuta tayari mmejipanga vizuri katika vyama vyenu na tayari mnayo mapendekezo mnayoona yanaweza kuwafaa, baada ya sisi kuwaelezeni nyinyi mpango mzima umekaa namna gani, ili muone wapi na nyinyi mnaweza mkanufaika. Mimi kama mkuu wa mkoa niwahakikishie, hakuna shughuli yoyote itakayotengwa aidha kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, wafanyabiashara wakubwa, ama ugawaji wa viwanja bila kuwahusisheni ndugu zetu walemavu. Lakini tutalifanikisha hilo kama tuna mfumo ambao ndio huu sasa unaozungumza wa kamati, kwa sababu kamati ile sasa itakuwa inajumuisha vyama vyetu vyote, na tutakuwa tunaangalia sekta moja baada ya nyingine na kuona kila sekta nani anasimamia nini. Tutapeana muda, tukikutana kufanya tathmini tunaulizana, ehe, mkoa, serikali imefikia wapi? Na sisi tunaulizeni, ehe, na nyinyi ndugu zetu tumefikia wapi? Namna hiyo, na mpaka tufanikishe. Kwa mfano, nyinyi hamna ofisi, katibu mkuu unatoka taifani, hatuna ofisi ya mkoa hapa ya SHIVYAWATA. Sasa mimi ningependa hilo tukashughulikie, mimi mwenyekiti na wewe. Tuhakikishe eneo linapatikana, alafu tusugue vichwa kwa pamoja, tujenge ofisi yetu ya kudumu ambayo ndani yake kila chama kitakuwa kina nini? Kina ofisi yake. Haya tukiyapanga vizuri kwa pamoja, hatutashindwa kuwashirikisha na wadau wengine watakaotuunga mkono katika hili. Wapo. Kwa nataka hilo liwe ni mojawapo tutakapokuwa tumekutana kuweza kulizungumza. Na mtakapokuja niambie ni lini, ili nihakikishe katibu tawala mkoa naye yupo, ambaye ndio mtendaji mkuu wa mkoa, maafisa elimu wa mkoa wanakuwepo, maafisa wa kilimo wanakuwepo, ili tutakapokuwa tunazungumza sekta moja moja, basi nihakikishe kwamba kila eneo tumeligusa na kulitafutia ufumbuzi. Nitahakikisha pia na wakuu wa wilaya wanakuwepo na wakurugenzi wote na wanakuwepo. Hili la halmashauri kutotimiza wajibu ni kupeana maelekezo tu. Haliniingii kichwani kwamba kwa nini halmashauri zetu zisitimize wajibu wao huu wa kisheria. Na waagiza kwamba halmashauri zote katika mkoa wa Dodoma kuanzia sasa zihakikishe katika mipango yao, katika bajeti zao, katika huduma zao zinawafikia makundi la walemavu. Sasa tutakapokuja kukutana, tutatengeneza utaratibu wa kufuatilia hilo agizo langu ambalo nimeliagiza, ili viongozi wangu wa wilaya hapa walioko, wanaotoka Mpwapwa, wanaotoka Kongwa, wanaotoka Chamwino, wote mlioko, wanaotoka Bahi, muweze kulifuatilia hilo agizo langu na wanawapeni mrejesho. Mbona ile agizo la mkuu wa mkoa halitekelezeki? Mbona hatuoni chochote? Hii na sisi tufanyeje? Tuweze kufuatilia. Narudia, mkiwa na mfumo ufuatiliaji unakuwa rahisi, mkiwa na mfumo mafanikio yanakuwa rahisi. Msipokuwa na mfumo yanabakia kuwa ni maneno tu ya kufurahisha watu. Sasa hilo naomba niwatoe wasiwasi. Lakini nimalizia kusema hivi, ujio wa Dodoma kwa maana ya serikali, sisi kwetu wana Dodoma ni fursa. Kwake Mheshimiwa Rais na serikali yake wanahamia, wanakuja kufanyia kazi hapa, lakini sisi ni fursa. Watu hawa wanahitaji huduma, wanahitaji huduma za chakula, wanahitaji huduma mbalimbali za saluni, wanahitaji huduma mbalimbali za nguo, wanahitaji huduma mbalimbali za elimu kadhalika. Sisi tujiulize wapi tunaweza na sisi tukatoa huduma hiyo ikatusaidia kutuongezea kipato chetu na kutuongezea uwezo wetu na kuimarisha. Hapo ndipo kuambiana kwamba mkuu wa mkoa, ukiweza kufanya hili, ukiweza kutufanyia hili, Linalobaki tutatimiza wenyewe wajibu. Hapo ndipo pa kupeana majukumu. Kwa hiyo niwasisitize sana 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 ndugu zangu walemavu, serikali ya Mheshimiwa John Magufuli, serikali ya awamu ya tano iko na nyinyi. Ameshaonyesha njia, ameshathibitisha. Sasa sisi tuliobaki tutekeleze na kuhakikisha kwamba tunaitumia fursa kama ambavyo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ameiweka wazi. Dodoma oye! Walemavu oye! Niwaulizeni, Mheshimiwa Magufuli amefanya hajafanya? Amefanya. Na wako wangapi tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais? Waonyeshe mikono. Aha, wote tuko tayari, si ndio? Sasa kazi iliyobakia ni kwa mkuu wa mkoa na walio chini yake kutimiza wajibu wao kimkoa, na nyie kazi yenu sasa ni kutuambia hapa ni hiki, hapa ni hivi, tushikane mikono tumalizie jambo. Dodoma oye! Dodoma oye! Wako wanaodhani wakati mwingine kwa sababu ya ugeni wangu, huyu anazungumzaga maneno kama utani utani tu. Mimi usitanii na nina mfumo wa kufanya mambo yangu, na mfumo wangu haujazoeleka kidogo, lakini niseme tu haya ninayozungumza mimi, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana, haya niliyozungumza hapa, haya niliyoahidi, mkiona hayafanyiki mwambieni Rais huyu hakufanya, mwambieni makamu, mwambieni waziri mkuu, kwa sababu wao ndio wametuweka hapa kuwawakilisha na kutimiza wajibu na ahadi wao walizowapeni nyinyi. Lakini kabla sijapanda shabibi, watatangulia waje. Na kwa sababu mpo mawilayani na tutakwenda kuweka mfumo pale, ndipo sisi kama mkoa mahali pa kutuambia sisi Mpwapwa bado, ili tuulize mfumo wa Mpwapwa nini, mkuu wa wilaya, mkurugenzi vipi, Kondoa bado, Dodoma mjini mkisema sisi tayari, tuambie Bahi, mbona Dodoma amefanya, nyinyi mnashindwa nini? Narudia hivi, sisi serikalini tumejipanga, nataka na nyinyi sasa mjipange.